Mwali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba baada tu ya Alikiba pamoja na Marioo, unajua hawa ni washikaji lakini pia ni wakali wa muziki mzuri, au sio? Sasa tunaona Alikiba ameweza kushare kwamba saa 6 atatoa ngoma mpya ya Sumu, na tunaona kwa moja ama nyingine ni kwamba Alikiba ameweza kushirikiana na Marioo tena baada ya ile ya On Fire. Sasa hivi wanakuja na kitu kipya kinaenda kwa jina la Sumu. Sasa unajua Alikiba mwenyewe ni mkali wa haya mambo, au sio? Na tunaona tayari ameshaweza kutoa audio ndani ya masaa 8, na hii ngoma ina trend sana katika platform zote za mziki, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Alikiba amejipanga kuja ku take over, au sio? Sasa bana, kitu kikubwa ni kwamba ushindani umeonekana kuwa mkubwa sana baina ya watu wawili. Hapa nazungumzia Alikiba pamoja na Diamond, lakini pia bila kusahau Harmonize. Ni kwamba Harmonize ni kama amefurahia the way Alikiba ambavyo anamchachafya Diamondplatnumz, kwa sababu tunaona the way ambavyo Diamond anachanganyikiwa kuona kabisa kwamba Alikiba. Sasa tunaona kaka wa Diamond hapa nazungumzia Romy Jones ameonekana akicomment katika peji ya Alikiba. Hii inaashiria nini? Diamond ameweza kuingiwa na woga, au sio? Diamond ameweza kuingiwa na woga kwa sababu yeye mwenyewe tunaona mwenyewe kakake Diamond Romy Jones akaja hapa kwa comment na kuandika kasheshe. Na hapo chini mmoja akaandika kwamba wewe ni mnafiki, kwa nini umekuja kucomment katika peji ya Alikiba? Yaani unajua Alikiba alichokifanya aliweza kushare tu ile cover, of course ameweza kutoa audio, bado video bado haijatoka. Kwa hiyo Romy Jones akaandika kasheshe, na of course hii kitu inaonekana kabisa kwamba DiamondPlatnumz ameweza kuona kabisa kwamba vita imeonekana kuwa kubwa. Harmonize na Alikiba inaonekana wanampa mawazo sana, manake hili ni kasheshe kubwa. Of course kuandika kasheshe manake ni kwamba anakubali. Mwingine sema kwamba bro wako saizi anayo. Mwingine sema haha ni shesheka hii. Mwingine sema Romy Jones wacha viumane. Kwa hiyo kimeumana, au sio bwana? Tukubaliane kimeumana kwa sababu kwa muda mrefu tunajua bifu kubwa kati ya Diamond pamoja na Alikiba ni bifu ambalo ni la miaka, naweza kusema ni la muongo mmoja tayari, zaidi ya miaka 10 wako katika beef. Kwa hiyo tunaona mpaka kakake Diamond kuja kucomment, sio kwamba anapenda kuona kazi mpya ya Alikiba. Inaonekana hichi ni kitu ambacho kinawakereketa sana kuona kabisa kwamba Alikiba anaamka tena, mara kuna Harmonize, ni kitu ambacho wanashangaa. Mmesema makubwa kweli we jamani, Sumu bro Romy Jones bro ako akatafute chaka wenye mji wao wameingia kazini. Manake akatafute chaka lingine Diamond, au sio? Manake wenye mji wao wameingia kazini. Mwingine sema kwamba Watanzania wanafiki sana hivi, kwa ukweli Alikiba anaweza mtisha Diamond kwa numbers. Haya, huyu ni shabiki wa Diamond inavyoonekana. Anasema Romy Jones kaka Mondi anatamba buza tu nyau wewe. Manake anatamba buza. Mwingine sema kaka mnafiki wewe. Mwingine anasema kwamba Romy Jones nakupendaga hapo tu huna baya. Mwingine sema kasheshe kweli. Yaani unaona kabisa kwamba vyuma vimeumana, mashabiki wanarushiana maneno. Mwingine akasema kwamba kwani umeambiwa Ali yuko vitani, yeye anaimba muziki ya shindani na mtu. Mwingine sema we jamaa mnafiki kweli. Yaani kwamba Diamond anaitwa mnafiki sasa. Romy Jones. Mwingine akasema kwamba umefika huku Romy Jones. Mwingine sema sumu ya usiku kweli watamka wale wenye kikao chao. Maana yake unajua Diamond anaweza kutoa ngoma na Lava Lava wakasema wana kikao. Mwingine anasema kwamba Romy Jones wewe huku vipi umepotea njia? Mwaka huu balaa, acha game ichangamke. Yani maana yake mwaka huu game inaonekana kuchangamka sana, au sio bwana? Kwa hiyo wajipange kweli kweli, kwa sababu tunaona tayari Alikiba naye pia hajatangaza vita, lakini the way anavyoonyesha kama pia amepokea kijiji cha Harmonize kidogo na anamchanganya kidogo Diamond kidogo, au sio bwana? Na nikukumbushe mwaka huu Diamond alikuwa anatamani sana kuja kufanya magoma makali nini, akatoa ngoma mbili afu baadaye single again ikaja ikazima ngoma zote. Kwa hiyo sasa hivi ni kama Alikiba anapita mule mule kwa mdogo wake Harmonize, au sio bwana? Unaweza kutoa bomu moja ambalo linapiga ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo wewe unahisi hii game sasa hivi tunaona Alikiba mpaka kumchanganya Diamond. Je, unahisi inaweza kuleta faida kwa wanamuziki wetu kuweza kupambana na Nigeria? Dondosha maoni yako, kipindi usisahau kusubscribe.